Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twashukuru kwa kupata huu mradi wa maji. Twakuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akupe shufaa na akufungulie upate pesa ukitufanyia miradi. Twashukuru, likuwa tuna shida ya maji, lakini hivi sasa twashukuru, alhamdulillah. Tutatawadha, tutapikia, tutafanya kila kitu, manake maji ndio muhimu wa mwanadamu.
Daktari, njoo basi tuendelee hivyo hivyo.
Wanawake ni upande huo.
Manake watu.
Kama kawaida mwelekea huko. Wanaume zote.
Upande huu.
Bismillah.
Achana nayo basi, wataweka hivi. Tosha tuacha wataweka hivi. Wataisimamia.
Msahau mtageni.
Hapa ni Amani, ni Shikadabu.
Amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Tuko katika eneo la Likoni, Shika Adabu, katika mtaa wa Amani, na tuko hapa Maweni.
Maweni. Simameni vile vile.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Tuko Likoni, Shika Adabu, katika mtaa wa Maweni, na tumefika hapo kwa ajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao umesimamiwa na Ummu Saleh, mamake Saleh, ambaye anaishi katika eneo la Mombasa Kibokoni. Tuombe mamake Saleh, Mwenyezi Mungu akujazie kheri na akutimizie malengo yako ya kuchimba kisima kama hiki. Na tuendelea kuwashukuru wote wale wafadhili wetu wanaosaidia jamii kupitia khairati kama hizi. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri.
Alhamdulillah, tunashukuru mradi wetu umekamilika na inshallah hivi sasa alhamdulillah watu walikuwa na shida lakini maji watayapata. Twamshukuru kila mmoja ambaye alichangia kwa njia moja ama nyingine mpaka mradi wetu kusimama, na hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa na atawajalia kila la kheri inshallah. Shukrani.
Na mradi wa pili ambao Mama Swaleh umeweza kutumia ufadhili wake ili tuweze kuchimba kisima mfano wa hiki katika eneo la Tana River umekamilika, lakini kama tunavyojua ni kuwa mvua hivi sasa ni nyingi katika maeneo ya Tana River na vile vijiji, na kile kijiji ambacho tumeweza kuchimba hiko kisima ni eneo ambalo limeathiriwa na mafuriko ya mvua. Kwa hivyo tutaongojea mpaka pale mvua itakapokatika na maji yatakapokauka, inshallah tutakwenda kuangazia mradi wa pili inshallah. Tamam.
Nafikiri tushamaliza sisi. Kazi yetu ndogo. Sasa inshallah mradi wenu. Daktari huyu yuko hapa kila kitu.
Na mujue nana kukimaintain inshallah.
Kimaintain
Ikiwa linatokea tatizo dogo basi lishughulikiwe kabla kwa haraka
kabla halijakuwa kubwa.
inshallah.
Biidhnillah kitadumu inshallah.
Inshallah, inshallah.
Daktari, sisi tunashukuru, bado twakimbia.
Masalam inshallah.
Shukran jazila, karibuni jamani.
Inshallah.
Sawa Umari, ulikuwa semaje? Baadaye tuko mbio sasa. Yuko wapi?
Ishaanza katika tena.
Salam. Vipi hali?
Ishaanza katika tena.
Mambo namna gani?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.